Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Lakini na askari wote kwa jumla, jamani, habari za mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Sitawapotezea muda, naona mmechoka. Lakini la kwanza ni washukuru sana kwa uvumilivu, kwa sababu mmekaa muda mrefu sana, mvua imepiga, nilifikiri mtaondoka, lakini mpo. Naomba tujipigie makofi kwanza. Lakini la pili ni washukuru sana wananchi sana kwa ushirikiano mnaotupa jeshi la polisi. Mnashirikiana vyema na polisi wenu hapo Olasiti, maeneo ya Muliet, na nilikuwa naangalia takwimu zimepungua sana za uhalifu. Naomba pia tujipigie makofi. Lakini la tatu niwaombe sana Watanzania wenzangu, swala la uhalifu ni la msingi, lazima tuliangalie sana, kwa maana kwamba tunapokuwa na watoto wengi, tuna watoto hapa, jitahidi sana watoto wako wasio wahalifu. Hakuna aibu kubwa duniani kama kuzaa watoto baadaye wakawa wahalifu. Ukizaa watoto baadaye ikawa kero kwa Tanzania ni aibu sana sana, afadhali usizae yule mtoto. Ukizaa mtoto baadaye akauawa na wananchi wenye hasira kali ni aibu sana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Muliet, wana Olasiti, kama unaona uwezo wako ni mdogo, zaa watoto unaweza kuwahudumia. Ukizaa watoto wakawa kero kwa watu wengine ni aibu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, la pili niwashukuru sana sponsors kwa msaada mliotupa. Tunawashukuru sana, manake huu msaada mnaojenga nyumba 6 si haba, lakini kwa sababu tunajua wenzetu mkono wenu ni mrefu, basi mkiona mnaweza kutuongezea nyumba zingine 6 tutashukuru sana. Mwambie mfalme IGP alikuwa anaomba hii, aliomba mkuu wa mkoa, na huwa anakwenda Ngorongoro kule na mlinda linda kidogo, atuongeze ingalau nyingine 12, tutashukuru inshallah. Na siku akija kufungua hii, basi na mimi nitakuja ingalau nimshike mkono, hata tukipigana hii si inshallah, au sio? Lakini la tatu, ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi usitufanye sisi tukafarakana kabisa. Tuache wanasiasa wafanye siasa, tuache watu wa misikitini wafanye mambo ya misikitini, mashehe, tuache mapadri, tuache kila mtu afanye shughuli yake. Lakini mwanasiasa akiingia kwenye uhalifu tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Shehe akiingia kwenye mambo mengine tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Padri akiacha upadri wake akaingia mambo mengine tutamgonga kwa mujibu wa sheria kama mhalifu mwingine. Sawa sawa jamani? Kitu kikubwa usalama kwanza, kwa sababu wakati mwingine mambo haya yanapokaribia uchaguzi, wale ambao ni wanasiasa ushwala wanaingiza mambo yao kutufanya sisi tufarakane. Mimi nisingependa mabomu ambayo mmenunua nyinyi, mabomu ya polisi, mabomu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yampige Mtanzania. Jueni yale mabomu yanakuja kwa sababu tuna kodi mnaolipa. Na mimi ni kwa IGP kwa sababu kodi mnaolipa ndio inafanya mimi nilipe mshahara. Najisikia vibaya sana kumpiga Mtanzania mwenzangu mabomu kwa sababu ya kutoelewana. Hebu naomba hayo makofi yapigwe. Lakini kwa kumalizia, nchi yetu iko shwari sana. Tuna changamoto kidogo, mnaona kuna watu wanakwenda Msumbiji, wanakamatwa wanakwenda Msumbiji, lakini wanasema mambo ya hovyo hovyo, wanasikia nasema, wanapita wanalagai watu, wanasema kutaka kukamata dola. Dola haikamatwi kwa staili ya misikitini au makanisani. Dola wapo watu wa siasa wanapiga siasa zao, sawa sawa. Dola ukisema unakwenda kanisani kwamba dola, unadanganya bro, au sio? Tufuate utaratibu. Anayekuja kukudanganya kwamba utapata dola kwa kuchinja wengine anakupotezea muda, kwa sababu utaumia. Niwaombe Watanzania mwenzangu, ukiona jambo la namna hiyo, ukisikia tuambie, tuanze kumshughulikia mapema. Na mimi wakati ule wa Ulasiti nilikuja nikakaa mwezi mmoja hapa nikipeleza kesi ya Ulasiti. Ilinipa shida sana. Kwa hiyo najua matatizo Yaliyotokea, watu wengine wanasali kanisani, mtu mmoja, wawili, watatu wa hovyo hovyo, kwa imani zao za hovyo hovyo, wanatega mabomu ya hovyo hovyo kuwaumiza Watanzania kihovyo hovyo. Sasa nasema hiyo nafasi hatutampa tena mtu, na mtu akijaribu tutamgonga kweli na asilaumu serikali. Sawa sawa. Kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hiyo nafasi hawana. Tunataka sisi ambao ni mababu tukabidhi nchi ikiwa salama, wajukuu zetu salama, wakiendelea kujenga nchi yetu. Sawa sawa. Wale wachache wachache tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hebu makofi myagonge haya. Kwa hiyo jambo la msingi tufanye kazi za halali. Tufanye kazi za halali. Nimalizie kwa kusema mambo yafuatayo. Askari, mnajua sisi tunalipwa kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Zingatieni kiapo chenu. Tendeni haki. Wasaidieni Watanzania. Msiwe kikwazo kwa Watanzania. Hiki kituo sasa nitatangaza kiwe ni kituo tarafa, kwa maana nitaleta OCD. Nataka mshirikiane. Askari, tuwe mfano, tuwe msaada, tuwe kimbilio la Watanzania. Askari akiwepo na mimi, tusiwe tatizo kwa Watanzania. Kwa hiyo kituo hicho nitaleta OCD, nitaleta OCCID. Kwa hiyo nimesema kuanzia leo kinakuwa ni wilaya ya kipolisi.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.